CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
TUTAHAKIKISHA kwamba Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo, Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, naye awepo hapa ili kwamba aweze kuhamasisha wananchi ili kwamba na wao waweze kuona umuhimu wa teknolojia hizi ambazo zinafanyika na kituo hiki mahiri cha utafiti hapa Uyole ambacho kwa kweli kimefanya mageuzi makubwa katika hii nchi. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaalika wananchi kokote waliko, japokuwa Mheshimiwa Waziri atakuja kufanya hiyo, kwamba wasikose hii siku ya kilimo biashara, kwa sababu hii siku ni siku ambayo kila mmoja atakuja kujifunza, lakini mwisho wake atachukua na zile teknolojia ili ziweze kumsaidia mkulima huyu, na kwamba itamsaidia yeye binafsi au kaya katika kuchangia pato lake au pato la kaya, lakini pato la taifa kwa ujumla. Na sasa hivi tunapoelekea kwenye uchumi wa viwanda ambao ndio uchumi upo kwenye awamu hii ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, tunategemea kwamba mchango wa Uyole katika uchumi huu wa viwanda, mchango wa TARI katika huu uchumi wa viwanda kwa kweli utaonekana hapa Uyole. Kwa hiyo watu wafike Uyole kote na maeneo yote walioko Mbeya, mikoa jirani na sehemu mbalimbali wafike, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo itafanya maisha ya mkulima yaweze kubadilika. Sisi kauli mbiu yetu kama TARI tunasema kwamba ni kuleta mapinduzi ya kilimo. Iko hivi kwa wale wakulima ambao bahati mbaya pengine hawajapata hizi teknolojia za kiutafiti, kwa mfano hajapata mbegu bora, yeye anaamini kwamba yale mavuno anayoyapata ni makubwa. Unaweza ukamkuta mkulima wewe eka moja amepata gunia 2 za mahindi au amepata gunia 5 za mahindi. Yeye anadhani kwamba gunia 2 au 5 au amepata 10, maana yake kwamba yeye mavuno yake ni mengi. Hayo mavuno sisi sio mengi. Sisi mbegu hizi tulizonazo tunazozungumzia, tunazungumza eka moja mpaka kutoa gunia 40.
Mwaka jana Taasisi ya Utafiti Kilimo Tanzania kupitia idara ya mahindi kitaifa tuliweza kutoa mbegu mbili ambazo mnaziona hapa. Na hizi mbegu, mbegu ya kwanza ilikuwa na sifa kwa sababu tulikuwa saizi tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda, tunahitaji tupate malighafi ambayo ni bora zaidi. Na unapotaka kupata mali bora zaidi kwenye zao la mahindi unahitaji upate mahindi ambayo hayaozi. Kwa mbegu yetu ambayo tumetoa mwaka jana, mojawapo ni mbegu ambayo inakinzana na ule ugonjwa wa kuoza kwa mahindi. Kwa hiyo inatoa unga, inatoa bidhaa ambayo ni bora zaidi. Na pia tuna tatizo la sumukuvu saizi, watu wanapata matatizo kama kansa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mbegu tunahakikisha kwamba ni mbegu ambayo tumeitoa mwaka jana inatoa hilo tatizo kwa sababu haiwezi kuoza kama ambavyo inaweza kaoza mbegu zingine. Lakini pia kuna huu ugonjwa wa milia. Unashangaa mahindi yako yanabadilika kuwa kama zeruzeru. Sasa hii mbegu ambayo inaitwa TARI ZH 615 ST ni mbegu ambayo inakinzana sana na ugonjwa ule wa milia, mahindi kubadilika kuwa zeruzeru, na baadaye kama kibadilika kuwa zeruzeru haiwezi kuzaa vizuri. Kwa hizi mbegu ndo sifa zake. Lakini pia kwa sababu mahindi ambayo tumeyatoa haya, zaidi ya asilimia 75 ya mahindi ni unga. Kwa maana kwamba kila kilo 10 unapata kilo 7.5 mpaka 8 za unga. Pumba tu unabakiza kama asilimia 25 ambayo ni kama kilo 2.5 au kilo 2. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu akienda kukoboa, kwa sababu kwenye uchumi wa viwanda maana yake tunataka tuongeze thamani ya mazao. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa ni kwamba anapata unga mwingi zaidi. Lakini pia kwa sababu zaidi ya wakulima 70 ya Tanzania wanaolima Tanzania ni wakulima mahindi. Kwa zao la mahindi ndio maana hata taasisi yetu ya Utafiti Kilimo Tanzania imelipa kipaumbele. Na ndio maana hata sasa katika maonyesho haya ya kilimo tumeshirikisha zaidi ya makampuni 16 yanayozalisha mahindi. Lakini pia tumeshirikisha makampuni zaidi ya 5 ambayo yanauza pembejeo zingine ambatanisho kwenye zao la mahindi.
Na vile vile tunataka mkulima apate ajira huku shambani, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima.
Zaidi ya asilimia inaweza ikafika hata 65 na kuendelea. Sasa lengo la nchi ni kumtoa mkulima, ni kutoka kwenye kipato cha chini na kuelekea cha kati. Sasa TARI Uyole sasa tunataka kwamba kwa sababu wakulima ndio wengi, hawa tukiwaondoa kwenye ukulima mdogo mdogo na kwenda kwenye kipato cha juu, ina maana kwamba Tanzania itaenda kwa haraka zaidi katika kipato cha kati. Na vile vile tafiti zetu zimelenga katika mambo ya viwanda. Lengo la nchi sasa hivi ni kuwa na maendeleo ya viwanda.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki.
Popote, popote inatiki.
Malipo ya